Tatu ambalo pia linahitaji improvement ni eneo la facility. Sasa hivi tuna facility pale Kigamboni, kwenye maeneo ya Avic, lakini malengo ya uongozi wetu ni kuhakikisha tunajenga uwanja wetu, kuimprove facility, kuwa na uwanja wetu wenyewe.
Bana falia tafadhali mashkura ni mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo, karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco. Nafikiri umepata kumsikia rais wa klabu ya Young Africans, lakini pia ni mwenyekiti wa vilabu barani Afrika, lakini pia ni mjumbe wa kamati ile bwana ya vilabu duniani, kwa maana ya FIFA, Engineer Hersi Said akizungumza kwenye siku special na mambo mengi kweli kweli amezungumzwa, lakini amegusia uwanja hapo kwamba mambo yako vizuri, na hii inaonyesha wazi kwamba Young Africans hawachekeshi wala watanii kwenye jambo lao la uwanja. Steven Mapunda, kwanza uko vizuri bro?
Yes, mi niko vizuri, namshukuru Mungu.
Ndio.
Silalamiki, Mungu ni mwema.
Okay, ndio umepata kumsikiliza vizuri mwenyekiti wa vilabu Afrika, lakini pia mjumbe wa FIFA kwa upande wa vilabu, lakini umepata pia kumsikia rais wa klabu ya Yanga na shabiki pia wa Yanga.
Yes. Yes. Of course. Na shabiki wa Yanga. Yeah, na shabiki pia wa Liverpool.
Ndio bana, umepata nafikiri kumsikiliza vyema juu ya uwanja, na si mara ya kwanza injinia kuzungumza juu ya kile ambacho anakitamani zaidi kwenye klabu ya Yanga, yeye kama rais ambaye amebeba maono ya klabu hiyo, wapi ameitoa tunafahamu, na wapi anataka kuipeleka pia tunafahamu. Hii kitaalamu imekaaje na nini hasa ambacho nakiona, kwa sababu uwanja ni jambo kubwa sana kwa klabu kama Young Africans.
Ndio.
Kumbukwe imeanzishwa mwaka 1935, lakini haijawahi kumiliki uwanja mkubwa, kwa maana ya uwanja ambao wanaweza kutumia kwenye mechi zao kadha wa kadha, ikiwemo mechi za ligi kuu, mechi za kimataifa na zile ambazo zitawahusu wao Young Africans.
Mm. Ndio. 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 Yes. Kabisa.
Sasa rais huyu amebeba maono haya.
Ndio.
Rais huyu kila siku anaendelea pia kusisitiza ya kwamba Young Africans lazima ijitegemee na kuwa na uwanja wake.
Of course. Ni kweli?
Steven Mapunda, tuendelee hapa hapa alikoishia Engineer Hersi Said.
Ndio. Yes, of course, Engineer Hersi ni kijana ambaye amekwenda kuongeza morali, amekwenda kuongeza mwangaza, lakini pia amekwenda kuaminisha watu wakubwa na watu wazima na wazee kwamba vijana ukiwaamini na kuweza kuwapa jambo wanaweza wakalisimamia vyema kabisa.
Yes. Yes. Very sure.
Ukiangalia katika tukio maalumu inaitwa I am Hersi, kwa maana kwamba mimi ni nani?
Mimi ni Hersi.
Sasa tunataka tumjue huyu Hersi ni nani. Kwa bahati nzuri watu wameweza kufuatilia na hata watazamaji wako wameweza kusikia. Aliweza kuelezea kwa kifupi kwamba aliingia Dar es Salaam Young Africa akiwa kama shabiki wa Dar es Salaam Young Africa, na mwaka 2020 Gharib Said aliweza kumwambia kwamba nimepewa mwaliko wa kwenda kutoa chagizo katika Kubwa Kuliko ya klabu ya Dar es Salaam Young Africa.
Very sure. Yeah. Ndio.
Yeye wakati huo alikuwa mkurugenzi kwa upande wa kampuni ya GSM mpaka anaingia Dar es Salaam Young Africa akiwa kama mdau.
GSM. Yes.
Baadaye wanakuja wanaingia katika mchakato kwamba tunabidi tuzalishe jezi. GSM wakapambania tenda ya kuzalisha jezi, wakafanikiwa, wakawa ndio wazalishaji wa jezi ndani ya klabu ya Dar es Salaam Young Africa.
Ndio.
Lakini baadaye yeye akiwa bado kama sehemu ya mdau, wakaona kwamba lazima tuipandishe thamani Dar es Salaam Young Africa ili tuweze kupandisha thamani ya mauzo ya jezi.
Yeah. Ndio. Yeah, yes.
Lakini baadaye unakwenda mchakato, unakwenda mpaka inafikia kipindi Mshindo Msolwa anapeleka proposal ya kwamba tunatakiwa tuweze kubadilika, mfumo wa mabadiliko uweze kuingia, na ndipo wanakubaliana kwamba kwa sasa inawezekana.
Yes.
Wakaja wataalamu ambao walikuwepo kwa kipindi hicho ndani ya klabu ya Yanga, lakini wakaja kugundua kwamba wanahitaji kupata utaalamu zaidi wa kuweza kufanya transition ya ndani ya klabu ya Yanga, ndipo wakaibukia La Liga.
Yeah. Utaalamu zaidi kabisa. Okay.
Kuanzia hapo ndipo mchakato ukaanza.
Ndio.
Wakina Senzo
Mazingizi, yes.
Mazingizi kutokea Simba, naye akatekwa akaja ndani ya Dar es Salaam Young Africa kwa ajili tu ya kuweza kuanikiza na kufanikisha kile ambacho walikuwa wanakitazamia.
Wanakitazamia, okay.
Na 2022 rasmi wanakwenda katika uchaguzi na Engineer Hersi anakwenda kushinda uchaguzi na kuwa mwenyekiti wa klabu ya Yanga.
Yeah. Wa klabu ya Yanga.
Lakini pia katika mabadiliko ya klabu ya Yanga kwamba kutoka katika kuwa mwenyekiti kwenda kuwa rais wa klabu. Lakini pia katika mabadiliko hayo ya katiba ya Dar es Salaam Young Africa, unapokuwa rais wa klabu ya Yanga unakwenda kupata kofia nyingine ya kuwa mwenyekiti wa bodi ya Yanga.
Yeah.
Kwa hiyo hayo Yote akaenda akafanyika vizuri na wakashirikishwa mashabiki pamoja na wapenzi pamoja na wadau mbalimbali wakakubaliana, ndipo mambo yakaendelea.
Ya Yanga. Yeah. Okay.
Lakini kitu ambacho alikuja kukizungumza na hata tumeweza kumsikia kwamba ni kitu gani ambacho yeye aliweza kukiahidi akiwa anaingia katika urais kwamba atakwenda kutengeneza uwanja.
Yeah. Tengeneza uwanja, yes.
Hiyo ni ajenda ambayo alikuwa ameiweka kweli kweli. Lakini ukiangalia katika utendaji alikuta Yanga ikiwa dhaifu lehali kuanzia kwenye uchumi, kwenye mafanikio na maeneo mengi sana, lakini pia hata engagement kati ya uongozi pamoja na mashabiki, timu pamoja na mashabiki.
Yes.
Kwa hiyo alikuwa na kazi kubwa ya kuiunga kwanza Yanga, kuifanya kuwa moja. Hilo jambo la kwanza.
Ndio. Ndio.
Lakini jambo la pili, kuifanya Yanga ipate thamani kubwa, na hilo ameweza kufanikiwa. Lakini kitu kingine ni kuifanya Yanga iweze kuwa tishio ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania.
Ya Tanzania, okay.
Ukiangalia katika uongozi wake tayari ameshafanikiwa katika hilo.
Alifanikiwa.
Kwa hiyo kwa sasa hivi anakwenda katika ajenda nyingine ambayo ni ajenda nzito ya ujenzi wa uwanja. Na ndio maana hapa ukija ukiniuliza kwamba inakuwaje aja raise hii ajenda wakati anakwenda kumaliza muda wake, wakati itakiwa alisimamia kuanzia mwanzo.
Ndio.
Nimesema kuanzia hapo mwanzo kwamba alipokuwa anaingia ndani ya Dar es Salaam Young Africa alikuwa na vipaumbele ambavyo lazima viweke sawa sawa.
Ndio.
Kwanza ihakikishe timu iwe na umoja. Jambo la pili, timu iwe na mafanikio ya kuchukua vikombe. Lakini tatu, timu iwe na thamani, yani iwe ukija ukiithaminisha thamani yake iweze kuwa kubwa.
Yes.
Hivi karibuni tu wametoka kutoa thamani ya klabu ya klabu ya Yanga 100.
Thamani yao ni zaidi ya bilioni 100.
Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo ina maana baada ya hapo sasa wanakuja kwenye mchakato mwingine ambao kuja kujenga kiwanja.
Ndio, ndio.
Unajua Yanga imejitanabaisha kwamba ni timu ya wananchi.
Ya wananchi, very sure.
Kwa hiyo unapokuja kuraise jambo kubwa, nguvu yako kubwa unaitegemea kutoka kwa wananchi.
Yeah. Kwa wananchi wenye timu yao.
Wananchi wanawezaje kukupa wewe nguvu wakati hawaoni mafanikio ya klabu? Wananchi wanawezaje kukupa wewe nguvu wakati hawaoni thamani ya klabu? Wananchi wanawezaje kukupa wewe nguvu wakati hakuna umoja?
Yes.
Kwa ili uweze kupata nguvu, lazima waweze kuona thamani, lazima waweze kuona mafanikio, lakini pia waweze kuona kwamba katika hiki kinawezekana.
Ndio.
Kwa hiyo kwa sasa hivi yote haya ameweza kuyafanikisha.
Okay.
Kwa hiyo kinachofuata sasa ni kuweza kutengeneza uwanja, na uwanja huu unatengenezwa kwa nguvu ya wote, kwa sababu katika mabadiliko ya klabu, upande wa mashabiki, upande wa wanachama wamepewa asilimia kubwa zaidi, asilimia 51, lakini upande wa wawekezaji wanagawana asilimia 49.
Yeah. Yes. Asilimia 49.
Na hii uwekezaji inamaanisha kwamba sio GSM peke yake, kwa maana kwamba akija mwekezaji mwingine wao watakuwa wanagawana katika asilimia 49.
Akija mwingine pia, mwingine na mwingine 49, ndio.
Kwa hiyo ina maana katika ujenzi wa uwanja huo ina maana kwamba bado pia upande wa mashabiki, upande wa wapenzi, upande wa wanachama wana nafasi yao pia. Sasa huwezi kuitegemea nafasi ya wanachama kama kunakuwa hakuna umoja, kama kunakuwa hakuna mafanikio, kama kunakuwa hakuna kitu kinachomsukuma mwananchi kuona kwamba yes, hii inanihusu, hii inaweza nikaingia mazima na kuweka miguu yangu yote katika kufanikisha hilo.
Okay. Yes.
Kwa hiyo Engineer Hersi ameliendea jambo hili kwa weledi mkubwa na ameliendea jambo hili katika mafanikio makubwa. Unajua siku zote huwa anasemaga na watu wengi nikikaa nao nikizungumza nao kwamba ukipata kiongozi ambaye anaweza kukupa dira, huyo ndio kiongozi bora, kwa sababu kiongozi ndio huwaambia watu wanaowaongoza kwamba tunaelekea huku, watu wanafuata.
Huku.
Sio kiongozi anageuka kuambia jamani, mwenyewe mnaonaje, twende hivi au twende hivi?
Au turudi hivi.
Basi twende kushoto, twende kulia. Hiyo kidogo inaita ukakasi. Lakini kwa Engineer Hersi, kwa muda mfupi ambao amekaa ndani ya klabu ya Yanga, ameleta mafanikio makubwa ndani ya klabu ya Yanga, ameleta mafanikio makubwa katika mpira wa Afrika, lakini pia katika mpira wa Tanzania, kwa sababu kwa muda mfupi tu aliokaa tayari ameshakuwa mwenyekiti wa vilabu barani Afrika, African Club Association, yeye ndio mwenyekiti.
Yes. Ndio. Sawa. Yeah. Yes.
Lakini pia ndani ya uongozi huo akiwa ndani ya klabu ya Yanga pia amepata ujumbe wa vilabu duniani FIFA. Kwa hiyo yeye katika maandalizi yote ya michuano ya vilabu yeye ni mjumbe. Kwa hiyo ina maana kwamba amepata hiyo access ya kuweza kuingia katika vikao vikubwa vya kidunia kwenda kuitaja Tanzania. Ameweza kupata hiyo access kuingia katika vikao vya kidunia kuitaja hata Singida Black Star, kuitaja hata Azam, kuwataja hata Simba Sports Club, kuwataja hata Namungo, kuwataja timu yoyote, hata kina Pyramids. Kwa hiyo unaona kabisa hiyo ni nafasi kubwa sana ambayo ameweza kuitengeneza.
Yes.
Kwa hiyo huyu bwana hata akisimama popote pale akisema kwamba jamani, FIFA nisikilizeni, Mimi nikiwa kama kiongozi wa Yanga nataka niutengeneze uwanja, mnasemaje? Kafu, mimi nataka nitengeneze uwanja wa Yanga, mnasemaje? Jamani, Afrika wawekezaji wakubwa, makampuni makubwa ya mpira ambayo yameweza kutengeneza historia kubwa, nataka nitengeneze uwanja wa Yanga. Wanaweza wakasikia. Kwa sababu gani? Tayari ana nguvu, tayari ana mafanikio, na hicho ndicho ambacho kilikuwa kinamchelewesha au kinamsubirisha ili kuweza kuja kuraise jambo lake, na ambalo kwa sasa tunaona anakwenda kulifungua Bwana Sisi.
Yeah. Bwana we, ni Steven Mwana wa Mapunda huyo, umesikia akiteleza vizuri kweli kweli kuelezea mafanikio ya Engineer Hersi Said na hiki ambacho anaendelea kukisisitiza kwa sasa juu ya kujenga uwanja ndani ya klabu hiyo ya Yanga, na si uwanja wa mazoezi, hapana, ni uwanja ambao utaenda kutumika kwenye michezo kadha wa kadha ya kimataifa, ligi kuu ya soka Tanzania bara, na kuwa sehemu kubwa sasa ya kipato kwa wananchi. Hii inaonekana haitaniwi, na ndio maana mara kwa mara anakuwa akisisitiza na anasisitiza vyema kweli kweli jambo hili. Hii inaonyesha ya kwamba kuna usiliazi mkubwa mno kwenye jambo hili. Rasmi Young Africans inaonekana sasa wanataka kuanza kuingia kwenye mchakato huo wa kujenga uwanja. Ziko taarifa ambazo tumepenyezewa ya kwamba inaundwa kwanza kamati ile ambayo itaanza kufanya uchunguzi, itafuatilia mambo ya vibali, kwa sababu huwezi tu kaamka ukajenga uwanja bila kufuata pia taratibu mbili tatu na vibali vya hapa na pale, ili mambo yaendelee kuwa mazuri mno. Lakini sanjari na hayo pia rais wa klabu ya Yanga wakati akiwepo kwenye ile IM Hersi alizungumza maono mengine makubwa ndani ya klabu hiyo ya Young Africans. Tupate kumsikiliza, alafu kisha tutarejea tena hapa mimi pamoja naye Steven Mwana wa Mapunda kukielezea kile ambacho tumekisikia kutoka kwake kwa undani zaidi. Tumsikilize rais wa klabu ya Yanga.
Falsafa ya pili, achievement ya youth development ni kuhakikisha umeproduce wachezaji wengi kwenda kwenye senior team. Kwa hiyo falsafa zinapishana. Ukiniuliza mimi na uongozi wenzangu, viongozi wenzangu, falsafa yetu sio kuchukua ubingwa kwa hizi youth development. Falsafa inapaswa kuwa ni kuhakikisha una produce wachezaji wengi zaidi kwenda kwenye senior team.
Bwana huyo ndio rais wa klabu ya Yanga, anaendelea pia kutoa maneno mazuri kwa wananchi ambayo yanawafurahisha kweli kweli na wanapenda kuyasikia nyakati hizi ambazo timu yao inafanya vizuri kwenye mashindano kadha wa kadha, na umepata kusikia namna ambavyo ameanzisha utaratibu mwingine wa kuhakikisha kwamba Young Africans wanakuwa na academy bora, sio Tanzania tu ambayo itazalisha vijana wataitumikia klabu ya Yanga, lakini pia Afrika na dunia itaelewa kwamba Young Africans wamedhamiria dini kwenye mashindano kadha wa kadha, na hasa kwenye mpira wa miguu.
Yes. Ndio. Ndio.
Hiki nacho ni kitu ambacho cha kupongezwa bila shaka na maono makubwa ya rais kwa klabu.
Yes, of course. Ndio.
Nafikiri ni jambo la kuungwa mkono na wanachama wa klabu ya Yanga, lakini pia na wapenda soka kwa ujumla.
Ndio.
Steven Mapunda.
Yes, of course, kwa sababu mpira wa miguu ni biashara ambayo inakwenda mbali sana.
Very sure.
Na klabu mara nyingi kitu ambacho kinategemewa katika kuingiza kipato ni gate collection, lakini pia mauzo ya jezi na bidhaa mbalimbali za timu, lakini pia mauzo ya wachezaji.
Ndiyo, very sure. Okay. Kabisa.
Hivyo ndo vitu ambavyo vinakuwa vyanzo vya waziwazi vya klabu katika kujiongezea kiuchumi na kukua kiuchumi.
Ndiyo, ndiyo. Sawa.
Lakini wakati mwingine watu wanaenda mbali zaidi kwamba unawezekana ukawa unafanya biashara ya wachezaji, sio lazima wale wachezaji ambao umewasajili kwenye senior team wakacheza kwa miaka kadhaa, kwa muda kadhaa, alafu wakatakiwa ukawauza pia.
Ndiyo.
Lakini pia unaweza ukawa na tanuru ambao unachoma matofali kwa ajili ya kuweza kuwapika wachezaji, kwa maana ya kwamba hizi Soccer Academy ukiwa nazo unawapika wachezaji, yawezekana hata wasiweze kuitumikia senior team hata mara moja, ukafanya biashara na klabu pia ikaweza kuingiza kipato.
Ndiyo.
Lakini pia ukawa sehemu ya kuweza kuandaa wachezaji, yani kwamba wewe binafsi unapokuwa unaandaa wachezaji, matarajio yako ni kwamba kabla sijatoka kwenda kusajili nje ya nchi, kwenda kusajili timu nyingine, niangalie mazao ambayo mimi nimeweza kuyazalisha yaweze kuingia kuungana na wakubwa kuweza kutoa huduma katika timu ya wakubwa.
Yeah.
Kwa hiyo hayo ndio malengo makubwa ambayo yanatumika katika hizi Soccer Academy. Kwa hiyo hili Engineer Hersi tumpe maua yake kwa sababu ameweza kulitazama katika mlengo mkubwa zaidi, na tumemsikia alipokuwa anasema kwamba wao malengo ya kuweza kuanzisha academy kama hii haikuwa kuweza kuchukua mataji
Okay. Yes. Ndio. Ndio.
ya soka la vijana.
Ndio.
Malengo yao makubwa ni kuzalisha vijana ambao watakwenda kuitumikia senior team, lakini pia watakwenda kuuzwa katika vilabu mbalimbali ndani ya Afrika na nje ya Afrika na vilabu tofauti na Dar es Salaam Young Africa.
Yes. Na nje ya Afrika. Sawa.
Hiyo ndio lengo kuu ambalo la kuweza kuanzisha Soccer Academy.
Soccer Academy, yes.
Kwa hiyo ukiangalia kwa malengo kama haya unaona kabisa kwamba ni watu ambao wanakaa chini kufikiria kuweza kufanya jambo kubwa, na hiyo ni ndoto kubwa kwamba tunatengeneza vijana kwa ajili ya kuweza kuzalisha kesho zao, kwa sababu mbali ya kwamba klabu itaweza kupata faida, lakini pia tayari utakuwa umeweza kumsaidia kijana ambaye ana kipaji na hajui kipaji chake kinaweza kikamnufaisha vipi. Na tumekuwa wahanga wa wachezaji ambao wanaonekana ni wazuri, wachezaji ambao wanaonekana na vipaji vikubwa, lakini hawajapita katika malezi ya kisoka ambayo hayo yanakwenda wakienda kukaa na wachezaji ambao wamepitia kwenye malezi ya kisoka, unakuja kuona tofauti zao zinakuwaje.
Yeah.
Unajua hii kauli mara nyingi sana huwa napenda kuitumia kwamba yawezekana ukawa una fedha nyingi usiwe na elimu, na inawezekana ukawa na fedha nyingi ukawa na elimu. Hao watu wawili ukaweka sehemu moja, tofauti yao utagundua, utaijua tu. Na tofauti yako utakuja kuijua kwenye nini?
Yeah.
Utakuja kuijua kwenye standard. Standard ni nini? Standard maana yake ni kiwango cha ubora ambacho unaweza kujitofautisha na mtu mwingine asiyekuwa na weredi. Kwa hiyo mchezaji ambaye amepitia kwenye Soccer Academy, standard ambayo anakupatia ni tofauti na mchezaji ambaye hajapitia katika Soccer Academy, kwa sababu unapokuwa katika mafunzo ya mpira, wakati mwingine kuna kipindi unafundishwa namna ya kuweza kuzungumza na vyombo vya habari. Wakati mwingine unafundishwa saikolojia ya mchezaji kwamba wakati ambapo unapitia katika nyakati ngumu, kwa sababu unapokuwa katika malezi ya kisoka kuna tournament mbalimbali mnakuwa mnashiriki, under 12, under 11, under 17, under 18. Mnapokuwa mnashiriki kuna wakati mwingine mnapitia nyakati ngumu, mchezaji umepewa penalti muhimu umeikosa, ule mfadhaiko ambao unapitia ukiwa katika level hiyo, pale unapokutana na mwanasaikolojia anapoanza kukutengeneza kwamba kukosa hakujaanzia kwako, kukosa kuna namna hii, lakini kwenye kukosa hivi itakusaidia kujifunza katika jambo lingine.
Yeah.
Kwa hiyo unajikuta kwamba mchezaji anakuwa amepata tiba ya kisaikolojia toka akiwa mdogo kuliko ule mchezaji ambaye anapitia katika mazingira ambayo anacheza mipira ya mtaani, amekosa penalty muhimu, namna ya kuweza kumtreat ni kumpiga mawe au kumkimbiza, yani unajua zile kwamba anacheza katika hali ambayo ya hofu ya hali ya juu.
Yeah.
Kwa hiyo unakuta kwamba yeye anajua kwamba mimi nikikosa basi adhabu yangu mimi ni kukimbizwa, nikikosa adhabu yangu mimi ni kutukanwa, nikikosa mimi adhabu yangu ni kukashifiwa. Umeelewa vizuri?
Yeah.
Lakini anapokuwa anakuwa katika malezi ambayo ya kuweza kumtengeneza kisaikolojia toka akiwa kijana mdogo, maana yake unakuja kumwandaa kuwa shupavu anapokuja kuingia katika majukumu ya senior team. Kwa hiyo huu mpango wa kuweza kuanzisha Soccer Academy kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa ni mpango mzuri sana ambao huu sasa unakwenda kuifanya sasa Yanga thamani yake kuzidi kuongezeka, kwa sababu kama imeweza kuwa na thamani ya zaidi ya bilioni 100 wakati huo wakiwa hawana Soccer Academy, ikija kuwa na Soccer Academy inamaanisha kwamba inaweza ikaboost hata kwa asilimia zaidi ya 100.
Yeah.
Maana yake kwamba inaweza ikawa tukakutana baada ya miaka 4 ya uongozi mpya ambao unakuja ndani ya klabu ya Yanga, wakasema thamani yetu sisi ni bilioni 600, bilioni 800.
Yeah.
Ni kitu ambacho kinawezekana kabisa kutokana na hiki ambacho kimeweza kuonekana ndani ya miaka 4 ambayo Engineer Hersi ameweza kukaa na thamani ya klabu ilivyokuja na namna ambavyo wanaendea mambo yao, lakini pia kikubwa hatua ambazo zinapigwa na viongozi wa klabu ya Yanga katika nyakati ngumu na katika nyakati ambazo zinaonekana ni za kawaida.
Bwana, hivyo ndivyo ambavyo Steven Mwana wa Mapunda anaendelea kutujuza kinaga ubaga namna ambavyo Young Africans rais wake amebeba maono makubwa kweli kweli ya kuwatoa utongo utongo watu ambao wanadhani kwamba Young Africans inaelekea kupoteza ufalme wake. Mapunda Steven wakati anazungumza pia na mimi nilikuwa navuta shati hapa kidogo na Bati Quality, ndiyo kampuni bora ya Kitanzania jamani, inayozalisha na kusambaza bati aina zote.
Za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae, na zile pia zenye matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati bwana, tunakupatia misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni ya muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Na sasa hivi niko na ofa bab kubwa, nina ofa ya bati 10 kwa wateja wetu. Sasa utazipataje hizo bati 10? Hakikisha bwana unaendelea kuwa nasi sako kwa bako kwenye kila vipindi vyetu, kwa sababu ziko challenge mbalimbali ambazo zitafanya wewe uweze kumiliki bati zako 10 kutoka kwa Cisco. Hizo bati bwana zinapatikana na tutakuwa tunatoa bati 10 mwanzoni mwa mwezi, katikati mwa mwezi na mwishoni mwa mwezi. Cha kufanya usikose vipindi vyetu. Mimi naitwa Cisco. Nimezungumza naye hapa Steven Mapunda. Hakika nikupongeze wewe ambaye ulituchagua na kuwa nasi sako kwa bako. Umeselelea matangazo jadili kweli kweli, asiokuwa na shida wala shaka yoyote. Itoshe kusema tukutane tena muda na wakati mwingine. Wailalika, maasalam.
Maasalam.